Mji wetu bado wananchi tunaishi kama tuko kijiji, tunakimbilia kwa manispaa. Iko misingi ya kuishi mjini. Haiwezekani katikati ya mji unakutana na ng'ombe zaidi ya 20-30 wanaswaga kwenda nyumbani. Maana yake yule mchungaji ametoa ng'ombe kwenye mji wake, amekuja kulisha kwenye majani ambayo wengine wameweka kama sehemu ya garden. Yeye anaona ni nyasi za kwa ajili ya kulisha mifugo yake. Nielekeze, tuna sheria. Kama mkurugenzi hamna bylaws, tungeni sheria. Kama unataka kufuga, unafuga kwa misingi ya zero grazing. Hakuna misingi ya kufuga kwa kuchunga na kutembea na ng'ombe katikati ya mji. Lazima tuheshimu taratibu za kuishi mjini, na kama unaona kwamba bado unahitaji kufuga kwa mang'ombe mengi, basi maeneo ya wazi, maeneo ya mashamba, maeneo ambayo tumetenga kwa ajili ya shughuli za ufugaji, unaruhusiwa kwenda kufanya shughuli za ufugaji, sio katikati ya mji wetu wa Geita. Kwa hiyo watendaji wa mitaa, maafisa mifugo, watu wa mazingira, watambueni watu wote ambao wana mifugo mingi katika miji yetu, wapeni notisi ya kuhama ili waweze kwenda mahala ambako tumetenga mahususi kwa ajili ya shughuli za ufugaji.
Lakini kuna tatizo hapa kwamba miti ikipandwa inaliwa na ng'ombe. Kwa hiyo tutoe rai kwa wafugaji ndani ya mkoa, ndani ya mji, wafate taratibu. Ukitembea sehemu yoyote hapa, wakati wote tunakutana na kundi la ng'ombe 20, 50, 30. Kwa hiyo tuna wasiwasi kwamba hata miti tuliyopanda hii inaweza kufika Jumatatu tukakuta tunaanza upya. Kwa hiyo tuna kazi kubwa zaidi ya kupanda miti, tuna kazi kubwa ya kuitunza, lakini vile vile kwa wataalamu wa mazingira tufanyieni tathmini ni wapi tunahitaji kurudisha miti.